Yale maamuzi. Ninasubiri uamuzi uje tuuchambue, na kama nilivyowaambia, Mdude ni ndugu yetu, ni rafiki yetu. Anayecheza na usalama wa Mdude anacheza na usalama wetu. Siku zote nilikuwa nikisimama hapa hapa, nyuma yangu anakuwa Mdude, hapa anakuwa Abduli. Kwa hiyo sasa mimi na Abduli tumebaki wawili. Kwa hiyo sijui nitafuata mimi, nitaanza mimi au ataanza Abduli, alafu ufuate mwenyekiti, sijui atafuata nani mwenyekiti hapa. Lakini kikubwa tunachotaka kusema kwanza, uamuzi umetoka, sisi tunaupokea kwa sababu kisheria mtu yote mwenye akili timamu apigani na uamuzi wa mahakama. Usiporidhika unakata rufaa. Lakini swala la Mdude ni moja ya swala ambalo tusije tukaitwa sisi sio wazalendo, tutakwenda na mahakama za kimataifa vile vile. Na hili tunalisema wazi ili baadaye mtu asije akasema watu sio wazalendo. Hatuendi kule kwa sababu hatuipendi nchi, tunaenda kule kwa sababu ni jukumu letu la kikatiba kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Mdude hajanyang'anywa, serikali inajua aliko Mdude, period. Tumekuja ni masuala ya kiufundi, tumeamaliza mahakamani. Tutakwenda kujipanga kwa namna tatu. Namna ya kwanza ya kisheria ya ndani, nadhani wote mmesikiliza maamuzi. Namna ya pili ya kisiasa ya nguvu ya umma ndani. Hao wote ni viongozi wa Chadema, mnanisikia? Deonis Kipanya kapotea, ni kiongozi wa nani? Soka ni kiongozi wa nani? Mtu yeyote anayefikiri atatuteka na kuendelea kututeka, biashara imeisha. Kama tulivyosema kwamba tutalinda kisheria, lakini kwa nguvu zetu zingine za kikatiba. Kwa hiyo wale waliokuwa wakijaribu kutisha kwamba Mwabukusi usifike Mbeya, sasa ndo tumekuja kuliwasha. Tutakutana na viongozi. Sisi tunachoiambia serikali ina